TV. Jina langu ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Kama tunavyofahamu, Young Africans tayari wametangazwa kuwa mabingwa rasmi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya ukame mrefu sana wa takribani misimu minne mfululizo. Watani wao wa jadi Simba Sports Club walikuwa wametawala hapo nyuma, lakini baada ya mechi kutamatika Young Africans dhidi ya Coast na Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3, tayari wametangaza kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na hapa tuko na ANWAR BINDE, mtaalamu wa masuala ya takwimu. Tutazungumza naye kuhusiana na msimu ulivyoanza kwa upande wa Yanga, takwimu za Yanga, lakini pia Yanga wamefanikiwa wapi hasa zaidi na baadhi ya wachezaji wao. Kwa upande wa Yanga tunajua sasa hivi Mayele ndo anaongoza kama mfungaji bora wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kumekuwa na vita kati ya Mayele pia na George Mpole. Tuwe tukamsikilize Anwar ana kipi cha kutuambia utofauti wa Yanga pia lakini na mpinzani wake Simba Sports Club. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Anwar, habari yako?
Salama.
Karibu Ayoma TV kwa mara ya kwanza kabisa, nakuja nikiwa nimeshika mic ya Ayoma.
Shukrani, karibu na wewe.
Asante sana.
Ndio.
Young Africans wamechukua ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya mechi yao dhidi ya Coastal Union kumalizika kwa goli 3-0. Tuangalie Yanga, takwimu zao mpaka mechi ya juzi kuanzia msimu unaanza mpaka sasa.
Ukiangalia Yanga msimu huu imebadilika sana na imefanya vitu vingi kwa uzuri kwa maana ya kitakwimu, kwa sababu misimu miwili iliyopita Simba alikuwa anatawala na eneo kubwa la takwimu lilikuwa linaonesha Simba yuko vizuri, lakini kwa sasa hivi Yanga yuko vizuri kuanzia kumiliki mpira, kuanzia kutengeneza mashambulizi, kuanzia kutumia kutengeneza nafasi na kuzitumia. Yanga wako vizuri na ndio maana unaona mpaka sasa kwenye eneo lao la ushambuliaji tu wana goli ngapi? Wana goli 45, 46, kitu kama hicho. Lakini ukija kwenye eneo la ulinzi wameruhusu goli 7 tu. Kwa hiyo mechi almost 27 wameruhusu goli 7, maana yake una ulinzi mzuri na tayari umeshaweka ngome yako kwamba tukifunga hata goli moja tunaweza tukapata matokeo mazuri. Tunaweza tukapata sare, tunaweza tukashinda. Lakini ukiangalia kuingia kwa Mayele, kuingia kwa Aucho na Bangala kumeifanya Yanga imebadilika, na Diarra pia kumefanya Yanga ibadilike kabisa na kufanya iwe timu ya tofauti. Mfano sehemu moja Yanga wamefunga goli 45. Sawa, na katika goli hizo 45 wamepata nafasi nyingi za penalty na ni penalty moja tu waliokosa ambao walikosa Mayele. Lakini pia ukiangalia wana clean sheet 20. Unaongea mechi 27, clean sheet 20. Kwa hiyo ni yani hata kwa ratio bado wanafanya vizuri sana kwenye eneo la ulinzi, na clean sheet sio kwa kipa tu. Hapo unaongelea mabeki ya Mwamnyeto, unaongelea Job, unaongelea Bangala ambaye anacheza sometime kiungo, muda mwingine anacheza kama beki na mabeki wengine wote wa ulinzi, manake wanafanya kazi nzuri. Lakini pia ukija kwenye eneo lingine la ushambuliaji, nafasi ambazo Yanga wametengeneza mpaka sasa hivi wana wastani wa kutengeneza nafasi 8 mpaka 9 kwa kila mechi, na wana wastani wa kutumia nafasi 1 mpaka 2 kwa 100%. Kwa hiyo kila mechi wana wastani wa kutumia mechi nafasi 1 hadi 2 kwa 100% kwa maana ya kufunga magoli. Lakini eneo lingine nilikuwa na katika takwimu zangu hapa ni eneo la cross. Yanga wamepiga cross mpaka sasa ni cross 472. Kwa maana hiyo mafubeki wake na watu wangu wa pembeni wanafanya vizuri. Lakini pia ukiangalia katika mipira ya kugombania, Yanga wameshinda mipira ya juu mipira 231. Na tukija sasa kwenye eneo la ulinzi wameondoa hatari 194 kulinda zile clean sheet 20. Yeah, hatari 194 wameziondoa katika eneo lao ili kumlinda kipa na kufanya Yanga iweze. Interception hapa ndio tunamwongelea Bangala, na hizi clearance tunamwongelea Bangala, unamwongelea watu wa katikati wengi wanafanya interception, wakina Faisal, wakina nani. Lakini mimi kwangu mimi top katika interception ni Bangala pamoja na Dickson Job. Kwa sababu gani? Ni wachezaji ambao mara nyingi unaona, mara chache sana unaona wamefanya tackling, wameenda kumkuta mtu, lakini Bangala unakuta pasi imepigwa pale, ameshaiharibu, ameintercept, ameichukua, ameanza upya. Job naye anafanya kazi hiyo nzuri, hasa kwenye zile penetration passes za mwisho. Umeona. Lakini ukija kwa upande wa saves, msimu huu tumemwona Msheri pamoja na Diarra. Wao jumla ya saves walizofanya mpaka sasa ni saves 50. Hizi bado zimeifanya Yanga iweze kulinda eneo lake na goli na kuruhusu hizo goli 7 tu. Lakini katika maeneo mengine labda ukija kwa mchezaji mmoja mmoja, huwezi kuacha kumzungumzia mchezaji ambaye kwa sasa ndo yupo katika masikio ya watu na macho ya watu na midomo ya watu. Top striker mpaka sasa Mayele.
Mayele ni mchezaji ambaye pia amekuja kuibadilisha Yanga kutoka wachezaji ambao walikuwa wanaungaunga mpaka kuwapa consistency mastriker, kwa sababu karibia kila mechi alikuwa anafunga na alikuwa anahakikishia pointi 3 Yanga. Katika michezo yote ni mchezo mmoja tu ambao Mayele kafunga halafu Yanga ikawa imepata sare.
Wametoa sare Biashara.
Hajapata yeye, nilikuwa ni dhidi ya Biashara. Lakini kabla ya hapo mechi zote ambazo Mayele kafunga manake Yanga alipata pointi 3. Unaweza ukaona mchango wake msimu huu mpaka sasa, goli 16, assist 4, goli 20 katika goli 45 ambazo Yanga wamefunga. Kwa hiyo unaongea goli 25 wamegawana wengine akina Feisal Toto, akina Ntibazonkiza, akina Juma Shabani na wengine akina Moloko. Lakini yeye peke yake ametengeneza goli 20 kwa Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye amekuja, ameingia kwenye kikosi na ameleta impact kubwa direct. Mara ya mwisho mchezaji kuwa top scorer wa Yanga nadhani alikuwa Msuva. Baada ya Msuva, Makambo alikuja, hakufika kuwa top scorer, yes, kuwa top scorer wa Tanzania, lakini sasa hivi tunamuona Mayele akiwa katika nafasi nzuri ya kurudisha heshima ambayo Msuva aliiacha.
Hakufika akawafikia wachezaji wa Simba.
Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga maeneo mengi ambayo walifanikiwa. Tunamwangalia kwenye eneo la ulinzi, kuna mtu kama Shaban Juma. Majukumu yake ya ulinzi anayafanya vizuri, sawa. Lakini majukumu baba, majukumu mama ni ulinzi, lakini majukumu baba au majukumu ya ziada ambayo ni ya ushambuliaji bado amekuwa akiwapa balance nzuri Yanga. Ukimwangalia katika takwimu zangu yeye ana assist 5 na goli 3. Contribution ya goli 8 kutoka kwa fullback au beki wa kulia, si kitu kidogo, si namba chache. Na ukiangalia yani goli alizoisaidia timu yake na goli ambazo wameruhusu, goli ambazo wameruhusu Yanga ni chache, goli 7 kule goli 8. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa Masudi, kwa Shabani Juma Yanga wamefanya usajili bora. Hao nimewagusa wale ambao wameingia moja kwa moja kwenye kikosi na wamesajiliwa msimu huu. Kwa hiyo takwimu za Yanga msimu huu zimekuwa nzuri. Ukimwangalia Abutwalib Mshery alisajiliwa dirisha dogo, kacheza mechi 7, karuhusu goli moja tu, na ni mchezaji kijana ambaye ametoka timu ya kawaida ya Mtibwa na amekuja timu kubwa ambayo ina pressure zaidi, lakini bado ameweza kuendana na pressure na kuendana na mazingira na kuja kuchukua. Maana tulikuwa tunategemea Johora aingie au Kibirikili kwa Kabwili, lakini amekuja kuwatoa wote hawa. Hata Diarra akiwa yuko benchi anaona okay, lango liko safe.
Sasa mechi dhidi ya Coast tumeshuhudia.
Yes, ukiangalia dhidi ya Coast mwenyewe Mshery kakutana nao mara tatu msimu huu. Wakati mechi ya mwisho ya Mtibwa ilikuwa dhidi ya Coast, alifanya saves 6 siku ile, nakumbuka nilikuwa na kusanya takwimu zake. Ikaja mechi ya Mkwakwani tena, Yanga anashinda, amesimama golini. Mechi ya Yanga anatangaza ubingwa, amesimama golini. Na ukiangalia kuna moments ambazo Coast walimjaribu Mshery, kuna 1v1 ilikuwa yeye na mshambuliaji, lakini bado aliweza kufanikiwa kuituliza pressure na kuweka timu katika mazingira salama. Kwa hiyo Yanga msimu huu imekuwa na wachezaji bora, imekuwa na kikosi kipana na ndio maana imepata mafanikio haya. Kwa hiyo haya tunatarajia sasa watoke hapa waongezee wachezaji kama hawa ambao tunawaona wakina Kambole wanaingia.
Kabla hatujaendelea, miaka miwili kasoro Yanga hajapoteza alama tatu kwenye ligi hii mpaka sasa. Sehemu gani hasa tunaitupia macho katika hili?
Kuto kupoteza kwa almost siku 500 na kitu. Ngoja niweke sawa kwa sababu takwimu zake ninazo hapa na wala nisipepese macho. Ya michezo 34 mpaka sasa. Mara mwisho alipoteza tarehe 18 Januari dhidi ya Azam, goli la Prince Dube tunakumbuka. Na lile goli nadhani lilimtoa Shikalo Yanga kama tunakumbuka. Ukiangalia dakika 3060, sekunde 133,600, Yanga hajapoteza mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Tunaongea msimu uliopita mechi zile 7 za mwisho 6 na mechi hizi ambazo za msimu huu mechi 27.
Hapo tunajumlisha na FA,
Hapa mimi nimeongelea ligi tu.
ligi
Sawa, kwa sababu ukisema FA na wapi bado mechi zinakuwa nyingi na dakika zinakuwa nyingi zaidi. Lakini pia kuna mashindano ya kimataifa alipoteza. Mimi nimeongelea ligi.
Mapinduzi pia
Mapinduzi pia alipoteza. Nimeongelea ligi tu. Sio kitu kidogo. Hii ni rekodi mpya, na ukiangalia hata michezo inayokuja Yanga kabakiza na nani?
kabakiza na Mbeya City,
Mbeya City kabakiza na
kuna Mbeya City, kuna Polisi Tanzania atacheza naye hapa Jumatano na Mtibwa.
ndio. Unaona kuna hizo timu tatu, kuna timu ambayo inaweza ikachukua pointi 3 kwa Yanga.
Sio kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini tuangalie Yanga ilivyo, takwimu zao na timu ambayo inakutana nao opponents wao. Nakumbuka michezo miwili bado ipo kwa Mkapa. Mchezo mmoja wa Mbeya,
Mchezo mmoja I think wa Mtibwa nahisi unaweza uwe nje ya hapa.
haijalishi, lakini ratiba inaonyesha Yanga yuko nyumbani. Lakini ukiangalia michezo mingine, mchezo wa Mbeya ndio at least unaweza kuwa mgumu, lakini Yanga anaenda kule amerelax, hana pressure. Mchezo unaweza kuwa mgumu zaidi kwa Mbeya City. Kwa hiyo kuna uwezekano Yanga akamaliza bila kupoteza mchezo wote msimu huu.
Ila kuna kumbukumbu zinaonyesha kwamba alishawahi kufungwa akiwa tayari anachukua ubingwa siku ya mwisho. Pengine haulioni hili dhidi ya Mbeya City ambao pia walimfunga Simba kule kwao.
Mbeya City ilimfunga Simba, na Mbeya City ambayo nimeona jana ni Mbeya City tofauti kabisa. Ile ilikuwa iko compact na wachezaji ambao wanapambana. Sasa hivi wanapambana, lakini kuna vitu vingi vimepungua. Kuna ubora fulani umepungua, na ndio maana Matias Lule anapambana. Mechi ya jana nimeiangalia, kipindi cha pili walijaribu kuwafungua Simba na kutengeneza na baadhi ya nafasi kama tatu za wazi Mbeya City walizikosa. Lakini angalia nafasi ambazo Simba walizipoteza, nafasi sita clear ambayo kama wangeamua kuzitumia wakina Kibu Denis, wakina Kanuti na wakina Banda, alikuwa anaweza Simba kushinda 5, 6, 7 na kuendelea. Kwa hiyo kwa aina ya ushambuliaji wa Yanga, aina ya wachezaji walionao, wanaweza compete na Mbeya City na wakamfunga vile vile kwa hii Yanga ya sasa hivi. Kwa hiyo mimi 70% nampa Yanga anaweza kamaliza msimu huu na tayari ashakuwa bingwa bila kupoteza mchezo. 30 tunaacha uhalisia wa soka.
Tuangalie kwa mchezaji ambaye tayari wamekamilisha usajili wake na wamemtangaza siku ya jana, Kambole. Baadhi ya takwimu ambazo zimeonyeshwa zimekuwa kama zikishtua. Michezo 46, magoli 2. Watu kama vile wanambeza kwamba pengine hatakuwa na makali kiasi kile ambacho watu wanamtarajia.
Ukifuata takwimu hizo ni kweli, kwa sababu ni namba na namba hazidanganyi, na mimi nimejaribu kuangalia misimu hii miwili, kwa sababu hiyo ni jumla misimu mitatu amekuwa hivyo. Misimu miwili ana goli moja na assist moja ndani ya Kaizer Chiefs. Michuano yote unaongelea ligi kuu ya South Africa, unaongelea ile michuano ya kombe lao la ligi inaitwa MTN Cup, MTN 8, lakini unaongelea michuano ya CAF. Lakini kumbuka kule alikuwa striker namba 2, alikuwa kuna Samiri Nokovic ndo alikuwa anaongoza pale. Kwa michezo hiyo, kwa dakika alizopata, kwa namba hizi bado hakuna mlingano. Angekuwa na goli 7, 8 kwa dakika na michezo at least. Lakini kwa namba hizi bado, ndo maana imeleta gumzo na watu wana doubt. Lakini wao Yanga wanajua kwa nini wamemsajili. Pia uwiano wa ligi kati ya South Africa, ligi yao ilivyo, ubora wao na sisi huku ni vitu viwili tofauti. Inawezekana hilo pia limekawa limewatconvince, lakini ukiangalia misimu ya nyuma jinsi ambavyo alikuwa anatumikia timu ya taifa, kacheza michuano ya AFCON, kafunga magoli mengi tu, timu ya taifa kwenye qualification kafunga magoli mengi. Na ukiangalia ligi ya Zambia ambayo at least inaweza kaendana na ligi yetu kwa hali fulani, inaweza kuwa sio sawa, lakini level zikawa sawa. Aliondoka almost na goli 35, 36 katika michezo 50 na kitu. Kwa hiyo inawezekana Yanga wakawa wameangalia vitu vingi na mbaya zaidi takwimu hazimalizi. Huyu mchezaji ukimwangalia katika clip mbalimbali jinsi anavyocheza, inaonekana ni mchezaji ambaye yuko complete, anaweza akaja akaturn up akafanya vizuri, lakini pia anaweza akaja akafeli vile vile. Kwa hiyo takwimu zimetoka, tusimalize kila kitu, tusubiri Yanga wamemsajili, tumpe muda tuone anaweza akabadilisha takwimu hizi zikawa dhahabu au anaweza akawa yuko vile vile. Kwa hiyo mimi kwa Kambole no comment. Yanga wameshafanya maamuzi, wameshamtangaza, takwimu zake ndio hizo, hatuwezi kuzibadilisha. Tuone, tumpe nafasi ya kuanza kutengeneza historia mpya ndani ya Tanzania.
Unaona jinsi ambavyo Moses Phiri ametangazwa na Simba, ile kiu ya mashabiki ambao walikuwa nayo muda mrefu kwenye msimu huu, uhaba wa magoli, unaona Moses Phiri akienda kuiziba, maana wenyewe wanasema kwamba dhoruba sasa imefikia mwisho, mtetezi amekuja.
Itaenda kuzibwa kama atapata nafasi na atazitumia nafasi, kwa sababu msimu uliopita ndio msimu ambao unafanya wanasimba wengi wanyong'onyee. Ukiangalia takwimu ambazo aliweka John Bocco, top scorer goli 16, ukija kwa Mugalu goli 15, ukija kwa Kagere goli 13 nadhani, kitu kama hicho, au watatu. Lakini pia usimwache Miquissone na Chama ambao walitoa contribution ya goli 42, au ni watu wawili. Mwaka huu Simba imesheki, hao wachezaji hawakuwa na kiwango kizuri.
Chama na Miquissone waliondoka, amerudi Chama akaja kuleta contribution yake, lakini haikuwa kubwa sana kwa msimu huu. Kwa hiyo obvious, ukiwa shabiki wa Simba, ukiona mchezaji ameshasainiwa, automatically utakuwa na matumaini mapya, na yule ni striker ambaye amefanya vizuri Zambia, amefanya vizuri katika michuano ya CAF. Kwa hiyo automatically tu wana Simba watakuwa wanataka, wana demand magoli kutoka kwake. Lakini kumbuka hii ni ligi mpya, ina wachezaji wapya kwake. Kwa hiyo tunampa naye muda wa kuadjust, tutatafuta takwimu zake kwa Mkapa, tutaenda, Mungu akijalia inshallah, tutachukua takwimu zake, tutazileta mbele ya Tanzania kuona kile ambacho wana Simba wamekitaka, pesa walizozitoa zimelipa. Kwa hiyo usajili wanasema go ni gambling, yani ni kamari, inaweza mkeka ukabutua, mkeka ukachanika vile vile. Ukiniambia msimu huu, kabla msimu kuanza ungemweka Mayele na Makambo, wewe ungeondoka na nani?
Mimi ningeondoka na Mayele kwa sababu Makambo alikuja akashindwa kufikia level ambazo alifika kina Kagere, wakina Boko, ila alikuwa nyuma yao, lakini Mayele amekuja tayari ameweza hata kumpiku George Mpole ambaye ana magoli 15.
Kwa nini?
Kwa hiyo
Swali langu ni kabla ya msimu kuanza, yani kipindi kile umetangazwa, Makambo katangazwa na Mayele katangazwa, ungeondoka na nani?
ningeondoka na Makambo kwa sababu tayari tulishamuona.
Lakini muda ndio kila kitu. Imekuja kuprove Makambo hajafanya vizuri na ligi hii alikuwa anaijua, lakini Mayele kaja kuonyesha kitu chake, na ndio hapo hapo kwa Pili kwamba Pili amekuja akafanya vizuri Zambia, kacheza mpira mkubwa, yupo timu ya taifa, ni mchezaji mwenye profile kubwa, lakini hii ni ligi mpya. Wana Simba wana big expectation kwake, tunakubali. Na akifunga ndo kazi yake. Asipofunga tutamuanalyze kwa nini hajafunga. Sawa. Inawezekana mkaleta striker mzuri lakini nafasi zikawa chache, zisitengenezwe. Anaweza asifunge magoli kwa sababu pia striker anahitaji huduma pia. Kama huduma zifiki mtamuona mbaya tu. Kwa hiyo pia naye tumpe nafasi, tumsubiri, ligi itaanza mwezi wa 8 wa 9, tutaleta takwimu zake. Mpaka muda kama huu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia msimu ujao tutakuja hapa Ayoma TV, tutamwanalyze na yeye kwa nini kafeli au kwa nini kafaulu. Kwa hiyo tuache, tuwape nafasi kwanza, tusimalize maneno.
Tumalizie na vita ya wafungaji George Mpole na dhidi ya Mayele. Nani unamuona akienda kuchukua kiatu cha dhahabu msimu huu?
Vita ni ngumu. Mimi kwangu nimeweka 50-50 kwa sababu kila ambacho anakifanya Mayele, Mpole anaweza kukifanya tena kwa ufanisi mkubwa. Kasi, na uzuri wa Mpole viwanja vyake vingi si kwa Mkapa. Sawa. Na timu yake pia si kama Yanga, lakini yeye nafasi anayoipata yoyote anaitumia. Kwa hiyo hawa wawili yoyote ambaye ataibuka mfungaji bora, mimi ndio wachezaji wangu bora msimu huu kwa sasa. Mpaka sasa ni wachezaji wangu wawili bora kwa sababu timu imepanda daraja, ina pressure kubwa, imekusanya wachezaji wengi wageni, au tunaongelea Geita, na wamefika hapo walipo na yeye amejipambanua. Na mbaya zaidi, Mpole si mgeni katika ligi hii. Kacheza timu nyingi, kapita maeneo mengi, lakini nyota yake msimu huu imeng'aa. Kwa hiyo kama atachukua tutampongeza. Lakini Mayele pia naye amekuja Tanzania kwa ajili ya kufunga na anafunga kweli kweli. Na ndio maana unakuta takwimu zao zinakimbizana hivi. Ukiangalia wote walikuwa wanafunga magoli, wanafunga goli moja moja. Ni mechi moja tu ambayo walifunga magoli mawili dhidi ya Kagera. Lakini juzi Mayele katoka nyuma kwa goli moja, kaeka goli mbili, mpaka sasa hivi anaongoza. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanafanana vitu vingi. Sawa, wanafanana vitu vingi kwa maana anaweza kafunga ndani ya box, anaweza kafunga nje ya box.
Tumekosa hat-trick nyingine, tuna hat-trick tu moja.
Yes, Jeremia Juma peke yake wa Tanzania Prisons ndo ambaye ana hat-trick, lakini hiyo maana yake pia nafasi zimekuwa ni finyu au hazitumiki sana, lakini hawa wachezaji ambao wanapata hizo nafasi ndo hawa ambao tunaona kwa Icon wameishia goli mbili mbili. Kwa hiyo tusubiri mechi tatu, chochote kinaweza kitokea, kwa sababu hata mechi ya juzi ingewezekana angeweza kupata hat-trick vile vile, kawa hat-trick ya pili Mayele. Kwa hiyo
Hata jana pia pengine
yes, Sako pia alikuwa na nafasi, angeweza kupata hat-trick lakini aliishia goli mbili. Kwa hiyo ligi ya msimu huu imekuwa na changamoto hizo, lakini hata ukiangalia msimu huu pia timu chache ambazo zimeruhusu magoli mengi katika mechi moja. Nadhani mpaka sasa timu iliruhusu goli nyingi ni goli 4. Hakuna timu iliruhusu kipigo kikubwa cha goli 5, 6, 7. Sikumbuki. Kama kuna kumbukumbu mtazamaji anaweza akanisahisha. Lakini unaona goli 4, 3, 2, 1 zimekuwa nyingi. Mechi ambayo imeruhusu goli nyingi ni sare ya 3-3. Nakumbuka ilikuwa Namungo na Tanzania Prison, lakini pia Biashara na Kagera, kitu kama hicho. 3-3. Unaweza ukaona kwamba msimu huu Vipigo vile heavy vimepotea, tofauti na msimu ule Costa alikula goli 7, Mwadui alikuwa anakula 6, anakula 7. Kwa hiyo pia hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo ligi imekuwa na ugumu msimu huu na timu ziko chache. Timu ziko chache manake timu zitasajili wachezaji wenye ubora tu, na ndio maana unakuta ushindani umekuwa hivyo. Mjadala unakuwa mwingi, ligi dhaifu, ligi nini, lakini angalia takwimu hizo zinakuonyesha kwamba ligi imekuwa ni ngumu.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Mtazamaji wa Ayoma TV, hizo ni takwimu pamoja na uchambuzi kidogo kutoka kwa ANWAR BINDE akituelezea kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Yanga sehemu ambapo wamefaulu msimu huu kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mchanganuo mzima wa ugumu wa ligi pamoja na jinsi ambavyo vilabu vinapambana kuhakikisha kwamba timu haishuki daraja, lakini pia kukaa katika nafasi nzuri za kushiriki michuano ya kimataifa. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kaloela.